Oscar, Simba Sports Club imeshinda kwa Mkapa pale, lakini Jumapili wana game tena na ASEC Mimosas Ivory Coast huko, ambapo wameomba mechi itapigwa jirani kidogo kule. Unafikiri kwamba Simba wana nafasi ya kutoboa katika michuano hii?
Nafasi kwa Simba ni kubwa sana kwa sababu kwenye mchezo wa mpira wa miguu ukifika wakati ambao unahitajika kushinda michezo yako tu na uweze kuqualify, nafasi inakuwa nyepesi. Na good thing ni kwamba Simba wana mechi ya mwisho ambayo wanamalizia nyumbani. Ukijaribu kutazama nature ya kundi hili, Simba ndio timu pekee ambayo imefanikiwa kuweza kupata alama ya ugenini, alama ambayo inaleta utofauti mkubwa sana kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu barani Afrika ni mchezo wa kushinda nyumbani. Kuna mechi mbili kwenye mpira wetu sisi wa Kiafrika. Kuna moja inachezwa ndani ya dakika 90 uwanjani na kuna mechi nyingine ambayo inachezwa kwa muda mrefu tu ambayo inachezwa nje ya uwanja, na ndio maana kuna ugumu wa kiasi kikubwa sana kuweza kupata matokeo ya ugenini. Licha ya kuwa na wachezaji bora, licha ya kuwa na timu bora, ni vigumu sana kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo kwa sababu Simba walifanikiwa kuweza kuondoka na alama moja kwenye mchezo dhidi ya Gendarmerie kule Niger, kwa hiyo inawaweka wao kwenye mazingira mazuri ya kuweza kuqualify na kuelekea hatua ya robo finali, ingawa hatuwezi kusema moja kwa moja kwamba Simba tayari amesha qualify, amefika hatua ya robo finali kwa sababu tu amekuwa na rekodi ya kufanya vizuri kwenye mchezo wa nyumbani. Ukirudi hapa nyuma kidogo, Simba yuko kwenye kombe la shirikisho kwa sababu alitolewa Champions League. Na Champions League Simba alicheza dhidi ya Jwaneng Galaxy akashinda away mabao 2-0. Kila mtu aliamini kwamba Simba tayari amesha qualify kuelekea hatua inayofuata, lakini Simba alikuja nyumbani na akapigwa mabao 3-1, mahali ambako amecheza na Giants wa Afrika, watu kama Ahly wamefungwa hapa, Kaizer Chiefs wamefungwa, AS Vita wamefungwa na timu nyingine nyingi ambazo huwezi kumaliza idadi, lakini tulishuhudia Simba akifungwa. Lakini kwenye kujibu swali lako kwa ufupi ni kwamba Simba ana nafasi kubwa ya kuweza kufuzu kwa sababu atakachohitaji hasa ni kushinda tu mchezo wake wa nyumbani. Sasa ana alama 7, akishinda mechi ya nyumbani atatimiza alama 10 ambazo zinampa possibility ya kuqualify hata kwenye kumaliza kwenye nafasi ya pili kwenye kundi.
Lakini kuna hii zana ya kwamba lazima tushinde nyumbani. Timu ikicheza ugenini inakuwa ina tofauti mkubwa sana inapokuwa inacheza nyumbani. Hivi Oscar, kwa wewe mtazamo wako unahisi ni nini? Kwa nini timu ikienda ugenini inakuwa na tofauti kubwa sana hasa inapocheza nyumbani?
Mpira wa Kiafrika bado una safari ndefu sana kuweza kusafishika, kuwa clean kabisa kama ambavyo wenzetu wamefika. Ukiona kwa sasa barani Ulaya wameliondoa mpaka goli la ugenini, kwa sababu zamani ilikuwa inaonekana kuna mambo mazito kuanzia usafiri na mazingira ambayo unafikia kule ugenini, hali inakuwa ngumu sana. Waamuzi hawakuwa fair kwa kiasi kikubwa, walikuwa ni watu ambao wana favor zaidi timu ambazo ziko nyumbani. Ndio maana goli la ugenini lilikuwa linapewa thamani kubwa sana, kwa sababu halikuwa linapatikana kirahisi. Kwa wenzetu ambao wameendelea, miundombinu yote iko sawa, viwanja viko sawa, waamuzi wako fair, kuna VAR nayo pia imekuwa introduced kwa sasa. Kwa hiyo wanaona kuna wastani ni sawa tu wa kufunga goli la ugenini na kufunga goli la nyumbani, ndio maana wameamua ku overturn. Lakini kwa mpira wa Kiafrika bado kuna kazi kubwa sana. Bado timu nyingi ambazo zinacheza nyumbani zinabebwa. Yaani kifupi iko hivyo, timu nyingi za Kiafrika ambazo zinacheza nyumbani zinabebwa. Na ndio maana kuna mfululizo huu wa matokeo wa kila mtu anayecheza nyumbani kuweza kupata matokeo mazuri. Lakini pia kumekuwa hakuna fairness. Utakumbuka hivi karibuni kulikuwa kuna jangwa la COVID-19. Kwa bahati mbaya sana timu za Kiafrika ziliamua kutake issue ya COVID kama advantage kwao. Wapinzani unakuta wachezaji wako bora sita wamewekwa wana COVID, kitu ambacho hauwezi kukithibitisha. Kwa hiyo kuna itoshe tu kusema kwamba kuna sarakasi nyingi sana. Kuna vitu vingi sana ambavyo ni very unfair kwenye mchezo wa mpira wa miguu vinafanywa na timu karibu zote za Kiafrika ambazo zinacheza zikiwa kwenye ardhi ya nyumbani, na hiki ndicho ambacho kinafanya hata timu bora iweze kupoteza michezo yake inapocheza nje ya uwanja wao wa nyumbani.